Tumeachiwa nchi wenyewe. Putin ataka jeshi la Ukraine kutoa madaraka kwa kuiondoa serikali ya Rais Zelensky, na hapo ndipo Russia itasitisha mashambulizi dhidi ya utawala wa rais huyo kibaraka, maana anamuona Zelensky kama kibaraka wa mabeberu na teja fulani hivi. Volodymyr Zelensky ametoa ombi jingine kwa washirika wa nchi za Magharibi kuisaidia Ukraine na kukomesha mashambulizi ya kikatili ya Urusi. Alisema hivi: leo asubuhi tunalinda taifa letu peke yetu kama jana. Majeshi yenye nguvu zaidi duniani yanatazama kutoka mbali, Zelensky alisema katika hotuba yake kwa taifa asubuhi ya leo. Je, Urusi ilishawishika na vikwazo vya jana? Tunasikia katika anga yetu na kuona kwenye ardhi yetu kwamba hii haitoshi. Kiongozi wa Ukraine amethibitisha mashambulio mengi ya makombora yaliyoripotiwa kulipua sehemu mbalimbali za nchi ya Ukraine. Zelensky alisema mashambulizi hayo yalianza saa 10 asubuhi kwa saa za huko kwao Ijumaa. Aliongeza kuwa mashambulizi ya Urusi yalilenga maeneo ya kijeshi ya kiraia. Urusi hapo awali ilisema hailengi raia. Lakini kama tulivyoripoti hapo awali, mji mkuu wa Kiev umeshuhudia mlipuko, ikiwa ni pamoja na kile kinachoonekana kuwa shambulizi lililolenga jengo la makazi. Urusi imepiga marufuku ndege zote zenye uhusiano na Uingereza kupitia anga yake. Haya yanajiri baada ya Uingereza kusitisha meli ya shirika la ndege la Urusi la Aeroflot kugusa chini Uingereza ili kukabiliana na uvamizi wa Ukraine. Marufuku ya matumizi ya anga ya Urusi imewekwa dhidi ya safari za ndege zinazomilikiwa, zilizokodishwa au kuendeshwa na shirika linalohusishwa au kusajiliwa na Uingereza, mamlaka ya anga ya Urusi ilisema. Ilieleza uamuzi huo kama jibu la maamuzi yasiyo rafiki ya mamlaka ya anga ya Uingereza. Inakadiriwa kuwa idadi ya wanajeshi wa Urusi ndani na karibu na Ukraine inaweza kuwa kati ya 100,000 na 200,000. Ijumaa iliyopita Marekani ilisema kuwa Urusi imetuma wanajeshi kati ya 169,000 na 190,000 ndani na karibu ya Ukraine. Michael Carpenter, ambaye ni balozi wa Marekani katika shirika la usalama na ushirikiano la Ulaya, alisema idadi hiyo inajumuisha wanajeshi walioko karibu na mpaka na Ukraine na Belarus na katika Crimea inayokaliwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alisema kuwa asilimia 60 ya wanajeshi wa jeshi la Urusi wako karibu na mpaka wa Urusi na Belarus. Ukraine yataka mazungumzo na Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ametaka mazungumzo na Rais Vladimir Putin ili kunusuru raia wasio na hatia. China imesema Urusi ipo tayari kwa mazungumzo baada ya Rais Putin kuongea na Rais Xi Jinping. Tuangalie sakata la mafuta kupanda bei. Bei ya mafuta imepanda na kuvuka dola 100 kwa mara ya kwanza tangu miaka 7 iliyopita, ambapo ongezeko hili linatajwa kusababishwa na hofu juu ya ugavi baada ya mzalishaji mkubwa wa mafuta Urusi kufanya mashambulio nchini Ukraine. Bei ya mafuta ghafi kwenye bara la Ulaya sasa imefikia dola 105 na senti 79 kwa pipa. Inafahamika kwenye nchi zinazozalisha mafuta duniani, Urusi ni mzalishaji muhimu baada ya Saudi Arabia, miongoni mwa nchi za shirika la wauzaji mafuta la OPEC. Katika suala hili watu wengi wametoa mtazamo mbalimbali. Mmojawapo alisema hivi: duru za kiintelijensia zinaarifu kwamba maofisa wa Marekani walipopata taarifa ya maandalizi ya Russia kuivamia Ukraine, walikabidhi taarifa hizo kwa mamlaka za China na kuwaomba China ishawishi Russia wasitishe mpango wao wa kushambulia Ukraine. Kwa kuwa China na Russia ni maswahiba, Marekani waliamini mazungumzo ya wawili hao yatasaidia kuisalimisha Ukraine. Badala yake, China ilitoa taarifa hizo kwa Russia na kusema wamepewa na Marekani. Hii ndiyo inaitwa Partners in Crime. Ni siku ya pili sasa baada ya uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Mji mkuu wa Kiev upo mbioni kutiwa mikononi mwa Russia na viwanja vya ndege vimedhibitiwa kiasi kwamba hakuna mawasiliano ya anga kati ya Ukraine na mataifa mengine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anafikiriwa kuwa ameshakimbia nchi, lakini mamlaka za Russia na Ukraine hazijatoa taarifa. Kiu kubwa ya Russia ni kuondoa utawala wa Ukraine unaoshabikia zaidi mataifa ya Magharibi na kuweka utawala mwingine utakaolinda maslahi ya Russia. Tuangalie sakata la rais wa Ukraine alipokataa kwenda Marekani. Swali, tunasafirisha au tunabeba? Hoja ya kusema kwamba wananchi wataweza kulishinda jeshi la ardhini la Urusi ni hoja nyepesi sana, maana historia inatukumbusha ya kwamba kuna watu walifanyaga hivyo miaka ya nyuma kwa kupeleka wakulima na wafanyakazi vitani, walikiona cha mtema kuni. Na kwa nini nyoka hana manyoya? Ujinga huu wa kuwaambia wananchi waingie vitani. Hii katika vita huwa ni hatua ya mwisho kabisa. Kama taifa limekosa msaada wa utawala, unaelekea kuanguka. Ndiyo mara nyingi viongozi hutoa kauli ya kwamba wananchi waingie mtaani kuikomboa nchi yao. Na kuna mataifa waliwahi kufanya hivyo, lakini hii haikuzuia kipigo kutembea. Urusi aliwahi kutoa amri ya kwamba wananchi waingie mtaani ili kulinda jiji la Moscow. Kipindi Bonaparte anaingia Moscow na Warusi walichoma mpaka mji wao. Kipindi waasi wa Tigray wapo umbali wa kilomita 600 kufika mji mkuu wa Addis Ababa, Ethiopia. Nilimsikia waziri mkuu akiwataka wananchi wenye silaha zao waende wakasajili kuthibitisha ili kulinda taifa lao. Lakini hata hivyo yalikuwa tu ni maandalizi ya kisaikolojia katika kuwakumbusha watu ya kwamba nchi iko vitani. Lakini mbinu hii ya total war mara nyingi hutumiwa pale nchi inapokuwa imeshindwa na imekata tamaa kwa maadui, ndipo wananchi hutumika kama fimbo ya mwisho vitani. Mwaka 1945 alisikika mtaalamu wa propaganda Joseph Goebbels, rafiki kindakindaki wa Adolf Eichmann na Adolf Hitler, akiwaambia wananchi wenye mashoka, wenye mikuki na marungu na mapanga waingie mtaani ili kulinda jiji la Berlin. Na hii ni baada ya kusikia ya kwamba vikosi vya manyang'au wa Urusi wameshaingia ndani Berlin wakitokea Poland. Na hiyo ilikuwa ni mbinu ya mwisho kwa Wanazi kulinda mji wao. Lakini kichapo kilitembea na Ujerumani akaanguka katika mikono ya Warusi. Haya, twende sawa. Na wakumbusha tu ya kwamba kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 mpaka kutamatisha mwaka 1918, Urusi hakuwa na maandalizi bora ya kuingia vitani, na alivyoombwa kuingia vitani kwa kuwa hakuwa na jeshi bora na imara, alichokifanya ni kukusanya wakulima na wafanyakazi na watoto kuanzia umri wa miaka 12 mpaka 18 na 60 kwenda vitani. Lakini hawakuamini macho yao. Walikuwa watu 600,000 na hao walikuwa Warusi tu, maana vita vya kwanza vya dunia walikufa watu milioni 20 na wengine milioni 4 walipotea, hawakujulikana walipo mpaka leo. Hapa namaanisha ya kwamba kitendo cha rais wa Ukraine kwamba vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 60 wabaki ndani ya nchi kulinda Kiev na mipaka yake, pamoja na kumuomba kila mwenye pumzi na msifu Bwana haleluya. Hii ni ishara ya kwamba Ukraine wameshindwa vita na hawakujiandaa kwa chochote na hawakutegemea kama Urusi angevamia Ukraine kikamilifu. Rais Vladimir Zelensky wa Ukraine alikataa ofa ya hifadhi nchini Marekani. Umeona akili za Marekani hapa, anajaribu kuwahadaa walimwengu. Ndio maana nilisema ya kwamba na washangaa watu ambao wanaitaka Marekani ipigane vita wakati vita vile havimuhusu Marekani. Na Marekani anasimama katika msemo kwamba there is no free lunch in America. Kwa kuwa nimeshafafanua kwenye makala mbalimbali, mwenye kusikiliza na asikilize. Marekani anajua mchezo anaofanya. Itakumbukwa mwaka 2014 Urusi alivamia Crimea kwa madai ya kwamba geographically ni eneo lake. Marekani alikaa kimya na kuishia kumwekea vikwazo Urusi, ambapo Urusi alipoteza dola bilioni 600 huku Ulaya wakipoteza bilioni 2.5 kila mwezi. Maana kumwadhibu Urusi ni sawa na kujiadhibu wewe na pia. Vita visikie kwa jirani, maana ni kuchukua uhai wa watu na kuufanya ulimwengu kwa mahala pabaya sana pa kukaa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.